Tuko hapa kuangalia kesi ya mama ambaye amefungiwa kwa nyumba. Hebu.
Ingia. Weka tu
So ukiangalia hii ni choo, pipe ya choo ya kinyesi wamefungia hapa, ndio kinyesi ingie kwa nyumba yake aweze kuhama, kwa sababu alikosana juu ya rent ambayo amejicommit vile atalipa. Wakaenda mpaka house tribunal wakakubaliana, but alichokifanya ni kuchafua nyumba yake kwa kufunga choo yote ya tenants wote kutoka juu inaingia kwa nyumba yake. Hebu tuende tuone hiyo choo sasa vile imejaa kwa nyumba. Watu wanateseka. Hivi how people are suffering. Tena huyu ni askari wetu. Wapi hiyo nini? Ama amefungua?
Nitafungua ndio inaenda hivi. Hata imefanya kuendaenda mzee na rukaruka.
So amefunga kinyesi.
Inatokea huku inaenda huku. Ikitoka inaenda hivi, sasa imehamisha watoto, mzee analala kwa kiti, sisi tunalala kwa kitanda ya watoto. Huku tuwezi lala.
Hii ni mafia ya watu imejaa kwa nyumba yenu.
Hiyo ndio nabeba choo nayo. Hii kombe ndio nachota nayo. Na hizo glove ndio zinatumia na mask. So inatokea juu, ikija mpaka ule baba damu.
Hebu nisaidie namba yako caretaker. 7.
Ilikuwa 25.
So amefungia mafi yote ya watu inaingia kwa nyumba yenu.
Hata ile ya kuoga imeblock. So sisi tunaendea choo hapa, tunaenda mwaga huko chini, nabeba naenda na mwaga chini.
Hebu nisaidie namba ya
25 25 25 11.
7.
Inakaa hivi ni asubuhi nikichota he.
Hivi ndio ilikuwa inakaa. Na unachota kinyesi.
So itabidi juu ya watoto. Kuna mkatoto kadogo miaka 2 hapo bado kananyonya, sasa sisi sikia shike uchafu.
Hey, this is bad.
Nasema afungui until ende kotini, si ndio nasema. Plumber amekuja akafukuzwa. Ndio alibishana akavunja choo.
Tumia hizi picha. Plumber kwa wapi? Ita yeye akuja afungue.
Pita. Plumber kwa?
Leta ya landlord.
Ingia. Inashikana.
Huko network.
Hajafungua bado ni pipe na pambu na hiyo nini na wakachota wakamwaga chini.
Wamefungiwa kinyesi yote ya neighbors inaingia kiflow kwenda kwa nyumba.
Nani amefunga?
Caretaker na landlord.
Ndio hii. So wana sweep wake nini?
Ni asubuhi tukijaribu kufungua, mtoto aoge aende shule asubuhi.
Lakini mtoto asiongee hapo ndani.
Caretaker na landlord ndio waliblock.
Ilibidi juu sina otherwise. Caretaker ndiye aliblock then anaambia landlord, landlord anamwambia sawa.
Landlord namba yake uko nao?
Ndio nimekupatia sasa iko na 10 mwisho.
Hiyo ako na babizi. Hiyo ilikuwa na babizi, ni kama alikuwa anaongea na simu.
Hebu nipatie ya landlord.
Mzee huyu anaenda kazi ni bouncer. Mzee anaendanga kazi, sasa mimi ndio silali, nalala nikichota.
Basi huyu akieleza. Huyu akieleza what is ati?
Mimi ndio nalala nikichota hiyo mafi.
Wewe, habari yako Kimani?
Kimani.
Hello?
Habari yako Kimani?
Nzuri.
Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, Chief Officer wa Environment, Katibu Mkuu wa Mazingira Gatuzi la Nairobi.
Yes, John. Ah, sema Mosiria nakujua.
Sasa Mr. Alex Kimani, landlord.
Hiyo si yeye.
Yes.
Anaitwa
Hiyo si yake, ni hiyo si sauti yake.
sasa niko hapa kwa plot yako.
Hey. Yes, Mosiria.
Hapa nini? Naitwaje? Hapa Githurai 44.
Yeah, Githurai 44. Yes.
Huyu amepewa wakati ajipanga atoke.
Uh-huh. Hey.
Sasa uliamua mfungie choo, kinyesi yote iko kwa nyumba, watoto ni wagonjwa.
Nataka hata ni kusimama nasimama mahali usikate simu kwa sababu network inapotea, niko kwa train. Nimesimama.
Aha, nakuuliza.
Yes, Mr. Mosiria.
Hatuna shida
Eh.
Hii ni yake kweli unafanyia hiyo tena hata kinyesi yote kwa nyumba?
ya rent.
Okay, sasa Mr. Mosiria. Mimi ni officer na siwezi dhulumu mtu yeyote. Na ningetaka tu tafadhali unisikize.
Aha.
Anapatiana msiaibie.
Mimi huyo tenant, hiyo nyumba, mimi nimenunua hiyo nyumba January na nikalipa. Na nimemaliza transaction. Mimi ni real landlord for the last 2 months. Nilichukua hiyo nyumba mwezi wa tatu. Na mimi nimepata hiyo nyumba ikiwa na shida, na nikaongea na ile shida ilikuwa ni hiyo nyumba ya hiyo mama. Mwezi wa nne nikamwandikia notice, ako na notice, na nikamrudishia pesa ya that month mwezi wa nne nikamrudishia. Nikamwambia toka hii nyumba nifanye renovation.
Nyumba nyumba.
Mpaka rent. Ndio, nataka kwanza nikueleze.
Aha, nieleze.
Nataka nikwambie Mr. Mosiria kabla nikumalizie.
Oh. Yeah.
Nikamrudishia rent, nikamwambia naomba tafadhali, nimekupatia tu mwezi moja, nikamwandikia notice ya mwezi moja na nikampatia rent ya mwezi wa nne, nikamwambia hata usilipe. Nikamrudishia hiyo pesa, nikamwambia hata tafuta pesa, tafuta nyumba ingine ili niweze kufanya renovation ya hiyo nyumba. Mwezi ukija kuisha, alinipeleka tribunal, akaniletea court order ya kwamba ameambiwa asihame. So nikamwambia sasa tutarekebisha hiyo nyumba namna gani ukiwa ndani? Kukaja huyu anaitwa Anthony, I think ni one of the officer from your county.
Yes. Mimi ndio nituma yeye.
Akakuja mpaka ulituma yeye, akakuja mpaka hao na akaona ni kweli kuna shida, tukaleta mpaka plumber. Plumber akasema tutoanishe hiyo choo na mfereji ili tuweze kutoanisha blockage yenye iko. Sasa nikamuuliza nikitoanisha choo ataenda wapi? Na hiyo blockage iko ndani na nimempatia mpaka rent aweze kuhama.
Hebu
So nikampatia kwa sababu mimi sijakuwa hata sikuangi huko, mimi niko Machakos, sikuangi huko Githurai. Na nimekwambia hiyo nyumba niko just only 2 months, so sijuani na mtu.
Yeah. Sasa wacha nikueleze ile imefanyika hapa.
Eh.
Tenant ndio huyu, wacha kueleza ile ilifanyika chenye alifanyiwa na caretaker. Hebu mueleze. Mueleze ndio.
Hello. Hello.
Ongea naye.
Alex. Alex.
Yes.
Mbona unadanganya na kwangu huku na caretaker alikuja akanitolea manguo zangu kwa kamba na nguo, na after kumwambia nirudishie nguo na kamba, ndio alinigonga teke kwa mguu, nikachukua bidri, akashikwa kwa kuja ukamtoa. After that nikakwambia ukiataka tunasumbuana, nirudishie nguo zangu mimi niame. Ukanyambia nikuje, ukajileta wewe mwenyewe mpaka kwa mlango yangu. Ukanyambia wewe ndio Irene Masa, nikakwambia eh. Ukanyambia ni withdraw case ya caretaker kama nataka kuishi kwa plot yako, na la sivyo mimi nitoke, mzee abaki juu mzee hana maneno. Nikakwambia hiyo, nisikize mimi
Irene.
Hebu msikize mzee alikusikiza pia.
naongea ukweli wenye uko.
Eh?
Ukaniambia caretaker kwa wapi? Hebu kuja kwanza, enda kata stima huko chini, na ndivyo ulikata stima na ukaenda.
Eh?
After
Pia nadhani unasikiza.
We, hebu enda msaidie huyo jamani kama huyo caretaker kwa hapo.
that ndio nilienda kwa tribunal nikamwambia umenikatia stima kwa sababu ya issue ya caretaker kunitolea kamba na nguo na hakunipatia. Ndio ukaletewa court order.
Na choo ilifanyika aje?
Ndio choo akakuja akafunga choo pale chini ya neighbor yangu, na nikampata akifunga na akaondoka, na nikapiga picha akifunga hiyo choo na blada.
Mr.
Na ukamwambia aufungui mpaka upelekwe kotini.
Mosiria.
Hadi Anthony ulimwambia hivyo, hadi tribunal leo umeiambia hivyo.
Alex, tufanye hivi. Ambia caretaker wako kwa sababu niko hapa sasa nimekuja kutatua hii shida. The same case yenye huyo amenieleza ndio ofisa wangu alikuja aka find out. Hiyo nyumba caretaker mahali amefungia na kuomba hivi kwa heshima.
Halo? Eh.
Caretaker alifunga hii nyumba ndio mama aweze kuhama. Mahali amefungia hapo chini afungue. Huyu mama ajicommit atoke aende kwa nyumba nyingine kwa heshima. Kama ulimwambia asilipe renti atoke, afanye hivyo, but kwa sasa mfungulie choo ili aweze kwenda kwa choo bila kusumbuliwa. Kinyesi ya neighbors yote inaenda hapo.
Mimi sina shida hata ile Mr. Mosiria, ile kitu naweza sema na mimi sina shida na ile kitu nasema. Nimekwambia hiyo nyumba kwa sababu ni yangu. Unajua naweza hata kusema kwamba niitise tribunal wanipatie ruhusa, niwapatie notice wote watoke, mimi nifanye renovation nyumba yangu kwa sababu ni yangu.
Nani? Sawa, fanya hivi basi.
Lakini kile kitu ningetaka kusema, hiyo mambo ya maybe ya vita ama ya war ama ya nini, ikiwa unajua hiyo ni kesi ya polisi na mimi siwezi ingilia.
Ndio nakueleza hivi, reason why niko hapa mimi ni kuangalia mazingira, na mtu akiniambia nyumba yake choo ina flow, it affect the environment within our house and is a public health issue.
Ehe, ni kweli hata mimi sitaki kwa sababu
So what you do is this: send your caretaker to unlock down there with the plumber. Kuna plumber ako hapa, hata tutasimama tuone afungue hapo mahali wanasema huyo aliblock, to confirm kweli kama iliblokiwa, atoe hiyo blockage, alafu ukuje ukae na huyu mama mkubaliane vile atatoka, atoke kwa nyumba yako, si ataishi kwa nyumba yako. Kama umekubaliana nyumba ni yako, Uko na haki ya kumwambia atoke kwa ile muda ambao mmekubaliana. Lakini pia sheria inamprotect, ambao mimi sitaki kuingilia hilo. Ile yani yenye imenileta hapa mimi ni hii mazingira ambayo hicho umefungia ambayo inajaa kwa nyumba yake. Kwa hivyo tuma caretaker saa hii akuja na plumber mahali walifungia wafungue, na huyu mama naye awajibike, ajipange, atoke kwa nyumba yako.
Caretaker hata hayuko karibu, hata anatoka Kinangop, alikuwa ameenda nyumbani weekend. Labda saa hii sijui ile mahali amefika. Mimi niko na nyumba.
Sawa sawa, wacha watafute plumber wao unlock, atengeneze, wajipange watoke.
Tumeongea na tribunal leo na akaniambia nitume plumber atoanishe aangalie kwenye blockage iko. Na hivyo ndio tumekubaliana.
Sawa.
Singekubali kuguza hiyo nyumba kwa sababu niko na court order yenye inaniambia, unajua ni kama imezuia hiyo court order ilizuia kuguza.
Ndio na mimi nakueleza hivi kwa sababu sasa iko na hiyo issue, wacha walete huyo mtu wa kuja mwenye huyo plumber mwenye aliletwa akafunga, aletwe akuja afungue.
Plumber nitatumana, hata nimepigia caretaker nikiwa Nakuru nimemtuma, nikamwambia plumber akuje angalie ikiwa ni choo, hata watu wengine wameingia, ikiwa ni choo imeblock iangaliwe, hata ikiwa ni choo imeblock iangaliwe, kwa sababu siku anataka kuingia huko ilete maneno usemekane labda nimeinterfere na nyumba yake na sijaambia the tribunal.
Sawa, tumana saa hii. Sawa, what is there? Sort hiyo shida isortiwe, na tuko hapa, pigie huyo plumber, tunategea hapa akuja sort tukiwa hapa, so that tuache kila kitu ikiwa sawa, alafu na yeye ajipange sababu ya deni akufungulie, lakini ujicommit mwame.
Asi hatuna deni.
Shida ni gani?
Sisi hatuna deni.
Shida ni gani?
Shida ni hiyo ilitokana na kamba kuchukua manguo, si deni.
Kwa hivyo ni
Tuko na mpaka tulitoa mpaka ni ya Safaricom yote tumelipa nyumba mwezi yote.
Kwa hivyo hamna deni.
Hatuna deni sisi, hata hatujai kosa kulipa nyumba.
Kwa hivyo shida ni hizo nguo mnakosana na caretaker.
Ndiye anafunga hapo.
Caretaker akakufungia hapo chini.
Si deni.
Sawa. Wacha huyo plumber wenu ako wapi akuja sort ya block.
Namba ndio huyo hapo.
Wacha nimwambie huyo. Nishaongea na huyo land. Maina.